Nimeingia upande mwingine wa studio, tuko na Sema na Citizen, tuko karibu kuzamia mada yetu ya leo, lakini kabla ya kuwatambulisha wageni wangu katika Sema na Citizen, moja kwa moja tuelekee kwingineko ambapo naarifiwa wakati wote kutoka sasa gavana wa Samburu atakuwa anatolewa katika makao makuu ya EACC ambapo amekuwa akihojiwa kwa muda mrefu tu kuanzia leo asubuhi wakati alikamatwa, na atakuwa kutoka hapo anafikishwa mahakamani. Kwa hivyo mwanahabari wetu Hassan Mugambi atakuwa anatufahamisha zaidi kuhusiana na mashtaka yanayomkabili pamoja na wenzake 11 ambao vile vile wamehusishwa katika sakata ya ubadhirifu wa shilingi nafikiri milioni 87. Ni gavana, naibu wake, maafisa wanaohusika na masuala ya fedha na kadhalika. Hayo yote tutakuwa tunaangazia wakati wote kutoka sasa, punde tu wakati gavana huyo atakuwa anatolewa katika lango kuu hilo. Na kwingineko ni kwamba tunafuatilia huduma namba, zoezi ambalo limeanzishwa rasmi hii leo huko Mombasa, linaongozwa na Raila Odinga pamoja na viongozi wengine. Na katika kaunti ya Murang'a, Kalonzo Musyoka ameandamana na viongozi wengine wengi tu, wakiwemo mawaziri, wakiwemo pia vile vile wabunge na hata viongozi wengine wa upinzani. Kama unavyoona hapo, wazee walikuwa wanapiga densi kidogo tu katika eneo hilo la kaunti ya Murang'a, zoezi hilo likitarajiwa kuanza. Nafikiri wakati wote tutakuwa tunaungana nao kuweza kufahamishwa zaidi kuhusiana na zoezi hili. Wengi wanalifahamu, wengi walifahamu. Hizo picha unazoona hivi sasa ziko Mombasa, Raila Odinga akiwa ameketi pembeni na Joe Mucheru, waziri wa masuala ya teknolojia na habari humu nchini. Bila shaka nafikiri mgeni wa heshima pale ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Msaidizi wake safari hii atakuwa ni Joe Mucheru ambaye ni waziri katika serikali hii ya Jubilee. Kumbuka kwamba zoezi hili linafanyika na linaandamana na yale masuala ya kuwa na utangamano ama ukipenda handshake. Na ndiposa viongozi wa upinzani umeweza kuwaona kwa wingi tu wakiweza kushiriki zoezi hili. Naibu wa rais pia vile yuko katika sehemu nyingine, tutakuwa tunaungana naye kuweza kufahamika mengi tu, atakuwa katika mji wa Kakamega. Moja kwa moja basi katika mada yetu ya leo. Je, sijui mtazamaji kama unafahamu njia mwafaka za kutafuta huduma za mawakili. Wengi huwa hawafahamu, na pia mara nyingi mtu anapotafuta huduma za wakili anajikuta katika hali ambayo hamuelewi wakili, manake mara nyingi wanatumia lugha ngumu tu, lugha sijui kama ni Kiingereza ama itaitwa lugha ya mawakili, manake wengi wanasema inakuwa na jargon. Mara nyingi wengi hawawezi kuifahamu, wanapoandika barua kuziwasilisha kadhalika. Na pia unapokosewa na mtu unatafuta njia gani ya kuwasilisha malalamishi rasmi, zile zinaitwa summons na kadhalika. Kwa hivyo yote tutakuwa tunafahamishwa hapa na jinsi pia ya kujitenga na mawakili ambao ni matapeli. Moja kwa moja niwatambulishe wageni wangu. Tunayo wakili Elias Mutuma ambaye si mgeni katika studio zetu, mara nyingi tumekuwa naye akitupa ushauri tu kuhusiana na masuala mengi. Karibu tena katika studio zetu.
Asante sana, Nimrod.
Na vile vile tunaye wakili Edwin Thiong'o ambaye pia atakuwa anatufahamisha mengi tu kuhusiana na masuala haya ya sheria na kadhalika. Karibu sana katika studio zetu. Nafikiri mara yetu ya kwanza kukutana hapa studio, lakini kwengine tunafanya shughuli tofauti.
Asante.
Moja kwa moja basi nianze na wewe wakili Thiong'o. Mtu anapotafuta huduma za wakili ni mtu mzima, ni kijana, ni mama, ni baba, kitu gani kinafanya achague kitu cha kwanza kutafuta wakili fulani mzuri kushinda mwingine? Ni nini anastahili kuangazia kwanza?
Niseme mwanzo, mambo mingi yamebadilika tangu kubuniwa kwa chama cha wanasheria. Na zamani ilikuwa ukitaka kutafuta wakili lazima utafute kwa ofisi baada nyingine. Lakini kwa sasa mtindo ni kwamba kupata huduma za wakili mara mingi inakuwa ni referral.
Imekuwa imerahisishwa. Na je, unaposema referral, je, unakwenda kwenye mtandao ama pia vile vile bado unapiga kiguu na njia katika afisi za LSK kutambulishwa kwamba wakili fulani anahudumu katika masuala fulani, wakili fulani ni wa masuala fulani,
Imerahisishwa. Nadhani kile ambacho Wakenya wengi wanafanya ni kupiga simu kwa mtu ambaye ametumia wakili mwingine. Mara mingi ndio nafasi ya kwanza kutafuta wakili ambao ni rahisi.
ambayo ni rahisi?
Lakini ile ambayo inafaa kufanyika ni kwamba katika tovuti ya chama cha wanasheria kunayo orodha ya mawakili wote, na kuanzia mwaka wa 2014 LSK ilianza kusisitiza kwamba mawakili wabainishe area of specialization.
Chama cha LSK.
Kwa hivyo ukiangalia kwa tovuti utapata Edwin Thiong'o ameandikwa kama wakili wa ushuru ama amesajiliwa.
Ama amesajiliwa kama wakili wa masuala ya ushuru,
Kwa hivyo utaweza kubainisha ni wakili upi ambaye unafaa kuangalia.
unafaa kwenda kwake.
Lakini niseme kwamba sidhani inafanyika, lakini Wakenya wanafaa kuendelea kujulishwa kwamba mawakili pia wako na areas of specialization.
Naam. Hapo hapo basi ndio nafikiri na wakili Mutuma ni kuingize. Kuna wengi ambao hawafahamu hizi ambazo wanasema ni area of specialization. Ziko ngapi na ni za aina gani? Maana utakuta mtu ambaye pengine amehusishwa na masuala ya economic crimes ama masuala ya ubadhirifu wa fedha anashughulikiwa na mahakama tofauti na vile vile anahitaji huduma za wakili tofauti. Pengine utugusie tu ni sehemu ngapi tunazo ambazo mawakili wamebobea katika utekelezaji wa shughuli zao.
Asante sana Nimrod. Kwanza niseme hivi kabla nijibu swali lako. Wakili ni mtu wa muhimu katika maisha ya mwanadamu katika karne ambayo tunaishi kwa sasa, na si vyema kungoja hadi yule wakati ambayo
Na pengine nikukatize kidogo tu. Picha unazoziona hapo mtazamaji, moja kwa moja Gavana Lenolkulal akiwa amefunga mikono kwa kutumia koti, nafikiri ametiwa pingu pale. Gavana wa Samburu anajikuta matatani na hatiani katika sakata inayomkabili. Inasemekana kwamba shilingi bilioni 2 zimepotea, lakini katika kesi hii ambayo imepelekea yeye kuchunguzwa tena hii leo, nafikiri ilikuwa inahusisha shilingi milioni 87 ama 89 ambazo ziliweza kupotea ama zimetumika kwa njia isiyofaa. Na si yeye peke yake. Kwa hivi sasa tunamuona kwenye gari peke yake na walinda usalama, lakini tunaarifiwa pia naibu gavana pamoja na maafisa wengine wakuu katika serikali ya kaunti ya Samburu pia wako hatiani na watakuwa wanafikishwa mahakamani sambamba na gavana huyo wa kaunti ya Samburu. Ndivyo hali ilivyo kwa hivi sasa, vita dhidi ya ufisadi vikiwa vimeanza kuchacha kama alivyoahidi Rais Uhuru Kenyatta, EACC ikiwa sasa hivi iko mbioni kuhakikisha kwamba maafisa wanahusika na ufisadi wanakamatwa, wanapelekwa mahakamani moja kwa moja. Tutakuwa huko mahakamani, tunaye mwanahabari wetu pia atakuwa anatufahamisha mengi punde tu atakapokuwa anawasilishwa huko. Nafikiri wakili Mutuma ulikuwa unazungumzia nafasi nyingi tu zilizoko za mawakili tofauti katika kazi tofauti
kabisa. Na nilikuwa nasema hivi, huduma za wakili ni huduma ambazo zinahitajika na almost kila mtu ambaye yuko katika karne ya sasa, na si vyema kungoja hadi ule wakati ambao unahitaji wa services za wakili. Ni vyema pia kumtafuta wakili mapema, na kama jinsi ambavyo yuko na nambari ya mtu wa taxi katika simu yako, uko na nambari ya daktari fulani, uko na nambari ya bodaboda fulani, ni vizuri pia kuwa na nambari ya wakili ambaye unaweza mtafuta na akue karibu wakati unamhitaji. Kwa hivyo ni vyema kumtafuta mapema, unafungua faili na yeye, ndio ukiwa na jambo unajua nitaelekea pale, kuliko wakati umepatikana na jambo ndio unaenda kuzunguka kutafuta wakili. Lakini kujibu swali lako, kuna vitengo mbalimbali vya sheria ama ambazo tunaziita branches of law ambazo mawakili tofauti wanashughulika nazo. Kuna kitengo cha familia, hicho kinahusisha mambo ya watoto, divorce na succession. Hiyo ni pande moja. Kwa hivyo na kuna wakili ambao wanafanya wame specialize na hiyo upande wa sheria. Kuna criminal law, au ni wa mawakili ambao wanatetea watu ambao wamejipata matatani na polisi na wamepelekwa mahakamani kuhukumiwa.
kwa masuala ya uhalifu na kadhalika.
Kwa hivyo uhalifu, hata corruption ambayo tunaona pale, so utamtafuta defense lawyer ambaye atakuwakilisha pale mahakamani. Kuna commercial department, hizo ni mambo za mikataba, mambo ya madeni na mambo mengine kama hayo. Utajikuta kuna wale wakili ambao wanafanya hilo jambo peke yake. Kuna upande wa katiba, wale mawakili ambao wamejihusisha na fundamental rights, kama kuna violation ya haki zako kama binadamu, kuna wakili ambaye amejiweka na amesema hii ndio mlengo wangu wa kufanya sheria. Na kuna general civil cases, yani makesi ambayo hayahusishi pande moja au nyingine, lakini ni ya mtu na mwingine. Kwa hivyo ukiangalia katika tovuti ya LSK utamwangalia kila wakili ameandikisha kwa kiwango gani huwa anafanya hizi makesi. Utamkuta maybe kwa kiwango cha 10% anafanya criminal, 10% nyingine anafanya constitution, 10% nyingine anafanya family. Utamkuta ya kwamba ameandikiwa zile kesi ambazo anajihusisha nazo sana.
Naam. Na je, ni sawa kutafuta wakili ambaye ni rafiki yako kuwa atakuwa anakuwakilisha, ama iwe ni lazima awe ni wakili ambaye tunasema uhusiano wenu utakuwa ni professional, kwamba hamna uhusiano wote? Je, anaweza kuwa mtu wako wa karibu, anaweza kuwa ni jamaa yako, familia yako, binamu yako, mjombako, babako, ama namna hiyo, ama kuna hatari yoyote?
Hakuna ubaya kumuhusisha rafiki yako kama wakili wako, lakini inalingana pia na extent ya urafiki wenu.
Kama ni mtu ambaye, na unajua urafiki sio ambao unafanya kesi kotini, lazima uangalie wakili ambaye ni competent, ambaye anajua ile kazi anafanya. Kwa hivyo kama unamchagua wakili kwa sababu ni rafiki yako na labda mahakamani hataweza kudeliver, basi we utakuwa umejikanga we mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri hata kama mko na urafiki na wakili fulani, awe mjasiri kukuambia kwamba hii kesi sitaweza kwa sababu hii sio area yangu ya specialization, ama makesi kama haya sina habari nayo sana. Lakini hakuna jambo ambalo linazuia wewe kuwa na rafiki ambaye ni wakili. Lakini pia kuna issue ambayo tunaita conflict of interest. Wakati unaenda mahakamani unapaswa kumwakilisha mteja wako professionally bila kuhusisha hisia zako wewe mwenyewe kama wakili. Kwa hivyo kama nakuwakilisha wewe kama rafiki yangu, kuna ule uwezekano ya kwamba mimi nitajiweka katika viatu zako wewe mwenyewe, nianze kuongea mahakamani kana kwamba mimi ndio mwenye ile kesi. Kwa hivyo sitaweza kuelekeza mahakama kwa jinsi ambavyo inapaswa, kwa sababu naona mimi hii ni vita yangu na hii ni kesi yangu.
Ile kesi.
Kwa hivyo hapo ndio labda tunaweza angalia kidogo.
Wakili Thiong'o, bila shaka mteja anapokuja kwako pengine huwa amepata habari kukuhusu. Je, ni mahojiano gani anakuhoji wewe kabla wewe hata umhoji ni kazi gani anayotaka? Kwa kifupi tu kabla tuende mapumzikoni alafu tuendelee. Yaani nimekuja ninatafuta huduma zako, lakini kabla nijue hivyo, kwa matamanio yangu ni kwamba nataka nijue nitashinda hii kesi ama hii kesi utaipeleka kwa umuhimu fulani. Maswali gani ambayo mnakumbana nayo kila saa kutoka kwa wateja
Nadhani ya kwanza mteja yote anataka kujua ukamilifu wako kama wakili, na mara mingi anataka kujua kesi za aina ambayo analeta kama umefanya zingine aina hiyo, na mara mingi atataka kuelewa zile ambazo umefanya ulikabiliana na mambo yepi ambayo itatatiza kesi yake, na haswa kabisa ni mteja kuweza kuona kwamba unaelewa kesi yake, na cha muhimu ni kwamba unaweza angalia upande wote, uangalie upande wa nguvu ya kesi yake.
aina hiyo? Kwa hivyo je, itakubidi umdokezee siri za ile kesi nyingine sawia na yake ndio aweze kufahamu apate ujasiri, ama hiyo haikubaliki?
Haikubaliki, manake mawakili tunalindwa na sheria ya confidentiality ambaye kesi ya mteja mmoja haifai kuenda kwa umati ama kutambuliwa na watu wengine kama mwenye kesi hajapeana ruhusa.
Haifai kutambuliwa na mteja mwingine.
Kwa hivyo kudokeza kwamba ni kusema kwamba zile hoja ambazo umepatana nazo bila haswa kusema wanaozozana ni kina nani na kesi inaegemea upande upi, lakini utaweza kumwelezea kesi ambayo unafanya na zile hoja ambazo umekumbana nazo, na pia kumpea mawaidha kesi yake inaweza elekea njia hii ama ile nyingine.
Bila shaka tunaendelea na mazungumzo yetu, hatujaondokea mada hii yetu ya leo. Tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia sasa utata katika kwa mfano kesi tofauti tu za kifamilia, za nyumba moja na kadhalika. Unapokuwa na wakili mmoja wa familia na watu wanakuja wanatengana, sasa inakuwa vipi? Nani anastahili kuwa na yule wakili, nani anamtafuta mwingine? Usiondoke hapo ulipo, mada yetu ndio mwanzo imeanza kualika mkoko. Tunarejea hivi punde.